Mkuu wa wilaya ya Kilosa Majidi Mwanga amekasirishwa na hatua ya msimamizi wa TASAF kijiji cha Machatu kata ya Mtumbatu iliyopo wilayani hapo baada ya kubainika kuchukua fedha za wanufaika wa mradi huo zaidi ya milioni 3, ambapo kutokana na hali hiyo ameagiza msimamizi huyo kuchukuliwa hatua za kisheria. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Majidi Mwanga amefikia hatua hiyo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi wakidai mtuhumiwa huyo anawapa pesa shilingi 50,000 kisha baada ya masaa mawili mratibu huyo anarudi kwa wananchi hao kuwalazimisha watoe shilingi 25,000 kila mnufaika na kusema kuwa fedha zimekosewa, huku fedha hizo akizitumia kwa matumizi binafsi. Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Kilosa Majidi Mwanga amemtaka mtendaji wa kijiji cha Muhemu kata ya Mtumbatu Dadi Masali na mwenyekiti wa kijiji hicho Harodi Shisalu kuwaomba msamaha wananchi katika mkutano wa hadhara baada ya kuwa na tabia ya kuwatoza 10,000 hadi 59,000 pindi wanapohitaji huduma katika ofisi wanazofanyia kazi.
Wale walengwa wamelipwa fedha, lakini cha kustajabisha, baada ya kulipwa asubuhi pesa, jioni wale waratibu wa TASAF wanakuja kuzikusanya mdogo mdogo, kimya kimya.
Kwa wale wote waliokuwa wanakuja ofisini, kesi zao tunaziendesha pale. Leo ni mara ya mwisho, hatutarudia tena. Mtu yote anakuja anapata huduma bure kama alivyotangulia kusema DC.
Jamani, ni ombe radhi kwa wananchi, lakini kama mimi mwenyekiti wa kijiji nasema kuanzia leo sasa sisi hatutafanya jambo hilo.